Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba vijana katika kaunti ya Homa Bay wamepata mafunzo ya kiufundi ili kuwawezesha kujiunga na sekta ya jua kali. Hatua hiyo imetajwa kama njia mojawapo ya kupunguza kiwango cha ukosefu wa ajira kaunti hiyo. Na kama anavyoarifu Derrick Odhiambo, mwakilishi wa kike wa Homa Bay Joyce Bensouda amesema kwamba mpango huo unalenga kuwawezesha vijana kujiajiri.
Vijana hawa wamepata sababu ya kutabasamu wakiwa na matumaini makubwa kuwa mpango wa mafunzo ya kiufundi utawapa nafasi ya kupata ujuzi wa kuwawezesha kujiajiri na kuajiriwa katika sekta ya jua kali. Katika hafla hiyo ya uzinduzi wa mpango huo katika eneo la Kendu Bay, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Homa Bay Joyce Bensouda amesema kuwa lengo kuu la mradi huo ni kutoa suluhu ya ukosefu wa ajira. Mradi huo ukitarajiwa kutoa mafunzo kwa zaidi ya vijana 30,000.
I'm starting in all constituencies, one Barbers and Salonists Association, specifically meant for the youths who are not employed or do not have establishment under their capital.
Kando na mafunzo ya kiufundi, wafanyabiashara wadogo pia wamepata mafunzo ya kuendeleza biashara zao.
I want to say that under SMEs empowerment have done training. Youth empowerment have done training. I did training in 3 phases under NACADA on drug abuse and substance abuse. My first phase was in Kasipul. 100 was trained in partnership with NACADA.
Viongozi walioandamana na Bensouda walimpigia upatu kuchukua nafasi ya wenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Homa Bay. Derrick Odhiambo, Runinga ya Citizen.